Msanii wa vichekesho Ebitoke kwa mara ya kwanza alizungumzia hali ngumu aliyoipitia miezi kadhaa iliyopita, ambapo ilimfanya aonekane kama mtu ambaye amechanganyikiwa. Akizungumza, Ebitoke alisema kuwa kwa sasa yuko katika hali nzuri kiafya na kisaikolojia na tayari amerejea kwenye shughuli zake za sanaa kama kawaida. Ebitoke ameeleza kuwa kipindi hicho ambacho kilizuka taharuki miongoni mwa mashabiki wake na hata baadhi ya watu kufikia hatua ya kudhani kuwa amefariki dunia. Hata hivyo, msanii huyo amewatoa wasiwasi wafuasi wake kwa kuthibitisha kuwa yupo salama na anaendelea kujipanga zaidi katika kazi zake za burudani. Sasa hii hapa ni sehemu tu ya kile ambacho alikizungumza Ebitoke tarehe 25 mwezi wa 4 mwaka 2026, akisema kwamba watu wengine walijua yeye amekufa. Sikiliza hapa Ebitoke, alafu tutakuja kuendelea zaidi.
Miezi mitatu michache iliyopita nyuma nilikuwa nimepitia changamoto, haikuwa kama vile ambavyo Watanzania walivyoipokea. Mimi nataka kuwahakikishia Watanzania kwamba niko sawa kiakili, kimwili na kila kitu. Na pia watu wengine walijua kwamba mimi nimekufa au bado nipo ndani ya ile changamoto. Nataka niwaambie mashabiki zangu kwamba Ebitoke mimi ambaye walikuwa wanamjua, ambaye walikuwa wamenizoea, niko salama, niko sawa kwenye kila kitu. Kiukweli changamoto niliyoipitia ilinifanya mpaka nikawa nimekata tamaa ya kufanya sanaa. Yaani ilinifanya kabisa nikatoka kwenye ramani ya sanaa kwa sababu ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambapo haraka haraka nilivyotoka sikutamani sana kuendelea kufanya sanaa. Lakini napenda kuishukuru timu yangu, management yangu, Bwana Atibu hapo na Maisheli mume wangu hapa. Huyu ni mume wangu, amenioa, ashanitolea mali nyumbani. Hawa ni watu ambao walinitia moyo baada ya mimi kukata tamaa, ni watu ambao walinifariji, wakanisapoti na ndio watu ambao wapo wanaendelea kunisapoti. Kwa hiyo nawashukuru sana.
Yes, sasa hiko ndicho ambacho alikizungumza na Ebitoke. Sasa kwa nini Ebitoke ameyazungumza hayo? Ni kwamba itakumbukwa tarehe 1 mwezi wa 8 mwaka 2025 jeshi la polisi mkoani Mtwara lilimkamata Anastasia Escaveri Mahatane maarufu kama Ebitoke katika fuko za Msanga Mkuu mjini Mtwara akiwa katika hali inayoonekana kuwa amechanganyikiwa na wala hakuwa ametumbukizwa katika shimo wala kutekwa kama ambavyo alikuwa ama ilikuwa imeelezwa na mitandaoni. Na taarifa hiyo ilitolewa na kamanda wa polisi Mtwara anaitwa Isa Suleiman. Ilieleza kuwa Ebitoke amepelekwa katika hospitali ya mkoa Mtwara kwa matibabu, huku jeshi hilo likiomba ndugu zake wafike Mtwara kutoa msaada au kumchukua ndugu yao. Mnamo Julai 30 mwaka 2025, Anastasia Escaveri Mahtane maarufu kama Ebitoke ambaye ni msanii wa comedy hapa nchini Tanzania, mkazi wa Dar es Salaam, ambaye kwa sasa alionekana kwa maana ya kipindi hicho sasa kwa mwaka jana alionekana anaishi katika kijiji cha Msanga Mkuu wilaya ya Mtwara. Alichapisha taarifa katika akaunti zake za mitandao ya kijamii ikiwemo Instagram kuwa yeye kwa sasa yupo Mtwara na kwamba ametumbukizwa katika shimo huko katika fuko za Msanga Mkuu na kwamba wapo watu ambao aliwataja kwa majina kuwa wanataka kumuua, ikiwa inasema hivyo. Alinukuliwa na huyo ambaye alizungumza kwa maana ya kamanda wa polisi Mtwara Isa Suleiman mwaka 2025 akasema kwamba kwa kuwa jeshi la polisi jukumu lake la msingi ni kulinda raia na mali zao, jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilianza uchunguzi wa haraka sana ili kujua ukweli wa taarifa iliyotolewa na Anastasia Mahatane. Katika uchunguzi wa awali wa jeshi la polisi mkoa wa Mtwara lilibaini kwamba Ebitoke alifika Mtwara tangu April mwaka 2025 na kufikia katika eneo moja iliyopo Msanga Mkuu mjini Mtwara mwaka 2025. Kwa hiyo ndio sababu ya yeye kuyazungumza hayo ambayo umetoka kusikia hapo, akizungumza kwa undani zaidi kuhusiana na mambo ambavyo yalikuwa yanaendelea mtandaoni.